E bwana, customer care kwa dada yetu Paula imekuwa ngumu kabisa, yani ameshindwa kabisa kuhandle situation ya wateja wake baada ya kuulizwa maswali ambayo yamekuwa hayamridhishi. Nafikiri unapoamua kufanya biashara kuna vitu inabidi uvizingatie sana. Cha kwanza lazima ujue kwamba mteja siku zote, ndio maana watu wanamuitaga mfalme, kwa sababu mteja bwana ni mtu ambaye anakera siku zote, yani iko hivyo. Mteja ni mtu ambaye anaudhi ile kinoma noma, yani anaweza kukusumbua dukani kwako ukavuruga vitu vyote na asinunue hata kimoja. Sijui unanielewa kwenye hili. Lakini kwa binti yetu Paula inaonekana umekuwa ni mchongo yeye kuweza kuhandle hii situation ya wateja baada ya kuanza sasa kutoa majibu ambayo anajisikia yeye. Bana, sijui imekaa vipi hii. Sema utanijuza kwa sababu unao nafasi pia kuniandikia ujumbe, so tunaweza kwenda sawa pia kwenye hili, kwa sababu binti yetu hali ya kuzungumza na wateja wake bana imekuwa mtihani sana. Nafikiri hii imeonekana sana jana kwenye Insta story yake pale ambapo tuliweza kuona hili dongo ambalo inabidi nipite nalo hapa. Nafikiri amekuwa anashauriwa sana sasa hivi na watu ambao wako na biashara zao, wengine wanamwambia kwamba bwana, umeamua kujiingiza kwenye biashara, pambana, dunia ndivyo ilivyo hii dunia haicheki na mtu. Usifikiri biashara ni biashara kama unavyofikiria wewe. Unajua unaweza ukawa na kiwalo chako ama kodi zako ambazo maybe unaziuza hata 50,000 fulani hivi, lakini akaja mtu akakwambia oya, hiyo nguo unauza laki, mimi na 10,000, tunafanyaje hapo eh? Hiyo nguo unauza laki, mimi na 5,000 hapa, tunafanyaje? Unajua ni kama inakata steam fulani hivi, unaona kama anakuchukulia poa kwenye michongo yako, lakini kuna watu ndivyo walivyo, na kibongobongo si tushazoea bwana, hakunaga kitu ambacho hakina discount. Yani ukiuza kitu 20,000 basi tegemea kwamba huyu mwamba ambao unamuuzia muda huo amejipanga na 15 fulani hivi, kwa hiyo mtashuka tu. So Paula ni kama amekuwa anachapa direct bei ambazo hataki mwanze kupunguziana sana. E bana, sawa. Noma sana. Kuna watu hapa wanasema kama haukujipanga kufanya biashara, hujapata ushauri, ungetulia tu maskani ufanye mambo yako mengine, lakini kwa sababu umeingia kwenye hii industry ya uuzaji wa viwalo inabidi uwe mpole sana. E bana, anaitwa Paula, mtoto wake na Kajala. Bi mkubwa inaonekana pia alikuwa hajamshauri kwamba mwanangu, huku nakoendea huku kumechafuka ile hatari. Sasa napita na ujumbe huu hapa kutokea kwa Paula. Wengine wanamuitaga binti staki shule. Bana, hivi Paula alisema hataki shule kweli? Au ndio ile time alituambia anakwenda kupiga kitabu afu tukaona dakika chache tu amerudi Bongo Dar es Salaam. Watu wakasema mtoto bana alitupiga sana. Sasa huu ni ujumbe wa Paula kwa wateja zake, alafu nitakujuza kilichotokea. Hapa kuna mtu aliuliza, kuna nguo moja Paula alikuwa ameiposti hapa. Sasa nafikiri hapa ndio amekuja kujibu na hili swali, lakini pia amejulisha kwamba kwenye duka lake bwana hakuna nguo ambayo inaanzia hiyo bei ya 20,000, yani hiyo bei yeye hanaga, kwa hiyo wewe jitafute, unajua zile. Hapa ameandika kwamba hebu kuweni serious nyie, yani vitu vya Zela, vitu vya Zara, sijui Bashika, okay, sijui Barshika au H na M. Hapa kwenye H na M sijajua alikuwa anamaanisha nini. Kuna watu wanasema alikuwa anamaanisha ni Harmonize pamoja na mama yake. Niwauzie 20,000, hamko serious, mnasikitisha sana. Hapa kuna mtu akasema hivi Paula unawezaje kumjibu mteja kwa hiyo kauli? Yaani anasema kwamba hebu kuweni serious nyie. Yaani vitu vya Zara sijui Barshika au H na M mnataka niwauzie 20,000, hamko serious, mnasikitisha sana. Yaani yeye hajaje kufanya hizo biashara za kitoto, unajua zile. Sasa hapa kuna mmoja kati ya washabiki alijibu kwamba nilikuwa na 20,000 na niko serious pia. Hapa kuna tusi Paula akamwandikia. E bana, hatari sana. Sema mimi nimependa, ameingia kwenye soko, watu wanasema ni kama umeingia kwenye soko kichwa kichwa Paula. Unajua kichwa kichwa. Anaoingia tu kajua huku kila mteja akikupigia simu mtakuwa mnafurahi, mnachekeana. Wateja ni wateja tu. E bana, binti yetu ndo hivi kaanza biashara, lakini kauli za wateja bado hazijakaa fresh. Yani ile customer care, we care. Mteja ni mtu ambaye anahitaji unyenyekevu. Mesha kupanga, watu wanakuja na 2,000 alafu anataka vitu vya milioni. Ushakutana na mwamba ambaye anataka kitu kimoja alafu unafungua lile bero zima, yani anakuja dukani kwako anaporongonyoa vitu vyote, alafu kitu anachokitaka kitu kidogo sana. Wanajuaga hizi hata ndugu zangu wanauza vitu kwenye magenge, yaani mtu anatoa makaroti vitu kibao, alafu mwisho wa siku kumbe mimi nataka pilipili moja tu. Asa ukinitukana kesho mimi narudi. Hasa Paula inabidi ajipange. Hiyo ni moja kati ya tusi ambalo limetrend sana kwenye mitandao za kijamii.
Akizungumziwa Paula ile mihasira yake, yani kwamba ni kweli mimi nguo ya 20,000 mimi e bana, hakuna 20 nguo pale kwa Paula. Hizo 20,000 zinapatikana huko kwa ndugu zetu akina Vunja Bei Fred kwenye majinsi 15,000 huko, lakini hapa kwa Paula uwe jipange. E bana, hivi ndivyo anavyofanya binti yetu. Unamshauri nini? Mimi ni Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.